Sasa hii ni sehemu ya pili. Kama hujaona sehemu ya kwanza, kuna linki katika description hapo nimekuwekea. Sasa hapa yule samaki mtu hali yake imeanza kuwa sawa. Daktari akaja kumruhusu ili aondoke aende nyumbani. Sasa akaanza kulalamika na kumuuliza dokta anamfukuza kwa sababu anakula sana. Kwanza hana sehemu yoyote ya kwenda, anaomba tu aendelee kubaki hapa hapa, yeye hajui ataenda wapi. Sasa wakati analalamika hivi, mshikaji Jungjae ndo anakuja kutokea. Basi kumuona Jungjae alifurahi kinoma yani. Na Jungjae alichokifanya ni kumchukua ili kwenda naye nyumbani. Sasa wako ndani ya gari hapa, yule samaki mtu ilibidi aulize, hivi barafu zinaanguka lini tena? Jungjae alichokuja kujibu, akajibu kwamba hapa mpaka mwakani. Basi yule samaki mtu akanyong'onyea na akasema pengine sitakuwepo. Jungjae akamuuliza, unataka uone barafu? Twende nikupeleke. Sasa na hapa dereva wa baba yake Jungjae akamwambia baba yake Jungjae kwamba alikutana na Jungjae lakini hakuweza kukubali kukutana na wewe, alikataa kabisa. Na huku yule mama wa kambo wa Jungjae anawasikiliza mazungumzo yao, yani baba na yule dereva wake. Sasa wakati mzee ameshuka, yule dereva alikuja kugundua pale kuna ile rekoda. Sasa wakati anaicheki, Dayang akatokea. Sijui kitatokea nini kwa sababu ni mtu hatari sana. Huku tayari washafika kwenye michezo ya barafu. Sasa wakati wanaendelea kucheza, yule samaki mtu akataka kuanguka. Jungjae alimuwahi, basi wakaanguka wote kwa pamoja. Basi walifurahi na kuanza kuchekacheka pale kinoma yani. Jungjae akamwambia kuna kitu nataka nikwambie. Kitu gani? Nakupenda. Ghafla tunarudishwa kule zamani ambako mfalme anamtafuta yule samaki mtu. Sasa katika kuzunguka anakutana na rafiki yake akiwa tayari amedondoshwa chini, hali yake ni mbaya kinoma. Alichokifanya ni kumpeleka kwa mtaalamu ili aweze kumtibia. Basi mfalme aliingia kwenye mawazo ya kuwaza kwamba rafiki yake amehatarisha maisha yake kisa upendo wa mfalme kwa yule mwanamke ambaye ni samaki mtu. Na huku wale watu wa chifu tayari wametaka kumkamata yule samaki mtu. Kumbuka hao wanataka mali kutoka kwa yule samaki mtu, na walifanya hivyo kumkamata. Sasa alichokifanya mfalme ni kwenda kumvamia mke wa chifu. Sasa alimforce amwambie yule samaki mtu amewekwa wapi. Basi kwa uoga yule mke wa chifu alimuonyesha yule samaki mtu amemweka wapi. Anakuja kumuona aisee, yule samaki mtu hali yake ni mbaya sana. Akiangalia pembeni hapa kuna vigoroli fulani hivi. Hivi vigoroli huoga ni vya thamani sana, na ndivyo chifu na mke wake wamekuwa wakiviwinda ili waviuze na wapate pesa wawe matajiri. Sasa mfalme alichokifanya, huku nje kuna watu wengi, anatokaje akiwa na yule samaki mtu? Alichokifanya ni kuchukua vile vigoroli na kuvirusha ili wabaki wanang'ang'ania wao, na yeye akambeba akaamua kuondoka naye. Na sasa hapa tunarudishwa kule kwa kina Jungjae. Jungjae bado yuko anaendelea kumwambia kwamba anampenda yule samaki mtu, lakini yule samaki mtu akasema mimi tayari kuna mtu nimemwambia nampenda. Sasa Jungjae akajiuliza huyo ni mtu gani? Alivyomuuliza yule samaki mtu akamwambia kuna mtu ambaye ananijali na ni mtu tu wa kawaida na ni mtu mzuri sana. Sasa Jungjae wakati anajiuliza ni nani huyo, ni kwa sababu alianza kupata wivu kinoma, akamind yule samaki mtu, kwa nini ile neno limekuwa rahisi sana kwake kumwambia kila mtu. Sasa yule samaki mtu akamwambia kwamba mimi najua ndiyo mapenzi. Jungjae akamwambia mapenzi sio kitu tu ambacho unaweza kuanzisha na kila mtu, mapenzi ni ya mtu mmoja. Jungjae alipata na hasira, ibidi amchukue na kumpeleka nyumbani. Sasa wakati amelala huku akawa anawaza kinoma juu ya yale aliyoambiwa na yule samaki mtu kwamba kuna mtu tayari amemwambia anampenda. Sasa nafikiria kishenzi, ilibidi amke na aanze kummind yule samaki mtu. Sasa yule samaki mtu ilibidi ashuke chini huku. Jungjae akamuuliza, hivi huyo mtu umempenda kwa sababu gani? Huyu samaki mtu akamwambia ni mtu mzuri. Sasa hapa ndio anazidi kumchanganya sana Jungjae. Lakini Jungjae ilibidi apotezee. Sasa wakati amelala kuna ndoto ilimjia ambayo inamrudisha zamani sana, ambapo ni ule mfalme kama Jungjae amekutana na mwili umeanguka. Sasa anakuja kugundua kwamba hii sura ni sura ya dereva wa baba yake, kwamba na yeye huku ndio sekretari wa mfalme. Sasa anakuja kushtuka. Alivyoshtuka ilibidi apige simu kwa yule dereva wa baba yake, lakini simu haiiti wala nini. Sasa huku baba yake Jungjae akiwa na mama yake wa kambo Jungjae na mtoto wao yule wako wanapata chakula, mzee anapata simu ya kuambiwa kwamba dereva wake alipata ajali na sasa yuko hospitali. Kumbuka mara ya mwisho tumemuona Dayang amemtokea pale kwenye gari. Basi ukweli ni kwamba ili ajali imesababishwa na Dayang. Sasa huku leo yule samaki mtu anatoka ndani, anataka aende kuzurura. Tunamuona akiwa sehemu ya bahari, anataka aruke ndani ya maji, lakini kuna mchizi mmoja kama akaja kumdaka hivi. Huyu mchizi naye ni samaki mtu wa kiume. Huyu jamaa anaitwa Jong Hun. Kila mtu alishtuka kumuona mwenzie, kwani hawa wanajuanaga tu. Sasa Jong Hun akasema kwamba sikuwahi kutegemea kama naweza nikakutana na samaki mtu hapa nje. Basi na huyu samaki mtu wa kike ilibidi ajibu kwamba nilikuwa na njaa na nilikuwa sina hela yoyote ya kununua chochote hapa, ndio nilitaka niingie ndani ya maji. Sasa huyu mchizi alichokifanya ni kumuonyesha yule samaki mtu vile vigoroli fulani ambavyo tuliviona mara ya kwanza. Akamwambia haya ni machozi yetu na haya yana thamani kubwa sana kwenye ulimwengu wa binadamu. Unachotakiwa kukifanya ni kulia. Basi akamuelekeza jinsi ya kutengeneza vile vigoroli, na hapa yule samaki mtu akasema nitatengeneza hela nyingi sana kupitia hivi vigoroli, nimpe Jungjae kwa sababu anapenda sana fedha. Na mchizi huyu hapa akamwambia kwamba ukikaa muda mwingi sana huku utakufa, inabidi labda urudi ndani ya maji kwanza. Sasa hapa tayari wametengeneza vigoroli vya kutosha na ameweza kuuza. Basi walienda kufanya shopping ya fahari kinoma, wameshanunua nguo kali wamezivaa, sasa wanaelekea kwa Jungjae. Sasa wakati wamefika, Jungjae anawaona Yang Hun akasema mimi ni rafiki yake huyu, lakini kumbuka mchizi Jungjae ameshakuwa na wivu kinoma, hataki kabisa huyu kuwa na marafiki wa kiume. Basi akamuingiza yule samaki mtu wake.
Ndani akamwacha Jong-hun hapa nje. Sasa leo wako natoka wote kwa pamoja isipokuwa yule samaki mtu. Jung Jae akawa alisahau funguo mule ndani. Wakati huku ndani yule samaki mtu yuko anafanya usafi, basi anaona maji kwenye swimming pool. Alichokifanya ni kuyatamani na akaingia kuogelea mule. Sasa Jung Jae anaingia na anamuona. Bahati nzuri ni kwamba alikuwa hajamuona vizuri, anamuona tu kwa juu. Yule samaki mtu ilibidi apige kelele na kuambia Jung Jae atoke ili tu asije akagundua siri yake. Sasa Jung Jae baadaye alikuja akamind, akamwambia inawezekanaje wewe unaogelea tu humu uchi ikiwa unajua wanaume tuko wengi humu. Sasa Jung Jae ni kwamba hakuweza kugundua wala kuona kuwa yule ni samaki mtu. Sasa Jung Jae ilibidi aje kuambia hawa rafiki zake, wakati wote mnaotaka kurudi nyumbani hakikisheni mmegonga kengele. Hii yote ni kutaka kuzuia hawa jamaa wasije wakamkuta uchi yule dem. Sasa hapa baadaye yule samaki mtu alienda kukutana na samaki mtu mwenzie. Sasa akampa story ambayo kwamba kidogo akutwe na Jung Jae. Sasa huyu mchizi akamwambia yule samaki mtu mwenzie kwamba anatakiwa awe makini sana. Kuna wakati binadamu wakijua ukweli wanakukimbia na wanakuogopa mazima. Sasa na huku Shashi anamuonyesha Jung Jae ule mchoro, yani samaki mtu akiwa na mkisi binadamu. Sasa ule mchoro ulimfanya Jung Jae akumbuke mbali, lakini kama kuna kitu fulani anakikumbuka ila akikumbuki vizuri. Alichokifanya ni kwenda kwa dokta wake na kumuelezea tatizo lake la kumbukumbu, kwamba kuna vitu anakuwa kama anakumbuka lakini anashindwa kukumbuka kabisa yote. Sasa dokta akamjibu kwamba hii inaweza ikatokea kwa kila mtu, lakini akamlaza kwenye kifaa kimoja ambacho kinamfanya Jung Jae arudi nyuma na akawa anawaona wale watu wa pale kijijini, yani chifu yule aliyefariki anakuja kumuona samaki mtu. Hii inamfanya anashtuka huku katika huu mtambo. Sasa Jung Jae amechanganyikiwa, haelewi kabisa ni nini kinaendelea. Jung Jae akamkumbuka mjomba wake, yani yule dereva wa baba yake. Alichokifanya ni kumtafuta kwa kumtumia message. Sasa kumbe simu ya mjomba wake anayo yule mchizi Dayang. Basi akaanza kuchati naye kama vile ni mjomba wake. Ikabidi amwambie aende kumuona, akamwelekeza sehemu ambayo watakutana. Sasa leo Jung Jae alichokifanya ni kwenda library ili aweze kusoma historia ya mfalme Kim. Akaja kugundua kwamba yule mfalme Kim yeye amefariki miaka mingi iliyopita, lakini alikufa na miaka 27. Sasa hapa tunarudishwa kwa mfalme, ikiwa yule samaki mtu wa kule yuko hoi vibaya mno, na huyu anayemtibia akasema kadri huyu samaki mtu anavyoendelea kuishi hapa itamfanya atakufa, inatakiwa arudishwe majini. Sasa ndio mfalme tunaona akimpa kibangili hivi akamvisha. Sasa na hiki kibangili ndio kile ambacho huwa tunakiona kule mjini. Sasa na huku Jung Jae anapata message kutoka kwa Dayang ili waonane, na akiwa anajua yule ni mjomba wake, yani yule dereva wa baba yake. Sasa alipofika katika eneo hili la kukutana, anaona mazingira hayaelewi kabisa. Sasa mara ghafla anatokea mtu kama anataka kumkata mapanga. Huyu ni Dayang. Wakati anaendelea kupigana na yule jamaa, rafiki zake wanafanikiwa kufika pale wakiwa na polisi. Ni kwamba wakati amefika pale mwanzoni, ilibidi awatafute rafiki zake na kuwaambia maeneo hayaelewi, ikiwezekana wafike kumsaidia. Basi ameshapigana na yule jamaa, uso umeumia kinoma. Sasa na huku kwa mfalme, yule samaki mtu ni kama alipata nguvu hivi ya kuamka, akamuomba mfalme amrudishe ndani ya bahari na akamwahidi mfalme kwamba atampenda wakati wote, na hapa akambusu ili kupoteza kumbukumbu zake zote. Na huku mchizi Jung Jae akawa amekutana na yule samaki mtu wake huku. Sasa ilibidi amwambie anampenda, na hapa ni baada ya huyu samaki mtu kutaka kuondoka, yani arudi alikotoka. Sasa Jung Jae alilalamika sana kwake kwamba akiondoka hatakuwa na furaha kabisa. Yule samaki mtu alimuelewa Jung Jae na akamkumbatia. Jung Jae leo amekaa na rafiki zake hapa, wakamuuliza ilikuwaje kuwaje mpaka kaenda kule ambako alikuwa anagombana na Dayang. Basi mchizi ilibidi awaambie kwamba yeye alikuwa anajifanya ni yako wake, lakini kumbe sio. Sasa picha ya Dayang ikaonekana kwenye TV, polisi waga wanamtafuta kinoma umchizi. Sasa yule samaki mtu alivyomuona mchizi, naye akamkumbuka akasema huyu ni ambaye amekuwa akinifatafata sana nyuma. Wakashtuka na kumuuliza kwa nini ukuwa umetupa taarifa. Basi hapa tena tunamuona yule Dayang akiwa amekuja huku kwa mama yake wa kambo Jing Jae, huyu anaitwa Sayuhi. Sasa akampatia kibunda cha fedha kinoma. Basi inaonyesha hawa wanafahamiana vizuri sana, yani Dayang na mama yake wa kambo Jing Jae. Basi Jing Jae ilibidi aende kumuona mjomba wake hospitali, hapa hajitambui kabisa. Basi hapa hospitali Jing Jae anakutana na baba yake. Sasa baada ya kukutana na baba yake alianza kumchana kwamba wakati mama anakuhitaji sana wewe hata haukujali, ukaona uoe mwanamke mwingine na umwache mama yangu. Sasa mzee alijaribu kutaka kuelezea, lakini Jung Jae hakubali kabisa lolote. Sasa huyu mchizi Jung Jae amekuwa akimtafuta sana mama yake, ila hajawahi kupata taarifa yoyote kuhusiana na mama yake yuko wapi. Basi usiku huu hapa alivyorudi alikuwa analia kishenzi, na ule samaki mtu ilibidi ndiye aanze kumfariji. Basi akamkumbatia kinoma. Sasa huku baba yake Jung Jae huaga anakunywa vidonge hivi, maana huaga anauma kifua, lakini hivi vidonge anavyopewa kumbe huaga ni vibaya, vinamuua taratibu, na anayempa ni huyu mke wake ambaye ni mama yake wa kambo Jung Jae. Sasa leo Shashi alitoka na Jung Jae na kuelekea kwenye maeneo ya makumbusho. Walivyofika humu ndani, Jung Jae anakuja kuona picha ya mfalme mmoja anafanana na yeye kinoma, na Shashi alishangaa kishenzi. Huyu mfalme anaitwa King Kim ambaye tulimuona Jung Jae akisoma historia yake. Sasa hiki ni kitu kilimshangaza sana Jung Jae kuona anafanana na yule mfalme. Sasa huyu rafiki yake Jung Jae anaitwa Nando, yeye amekuwa akimuonyesha vile vigoroli Jung Jae. Sasa Jung Jae akamwambia hivyo vigoroli ndio ambavyo nilikuwa nikiviona kwenye ndoto. Sasa mchizi akamwambia mimi nataka nimfuatilie yule samaki mtu. Sasa Jung Jay akamwaindi akamwambia, kwa nini unataka umfuatilie sana? Nataka nimfuatilie ili usije kuwa mtu mzuri. Kumbuka wa jamaa ni wezi kinoma. Sasa yule samaki mtu toka aingie kwenye maisha yao, mchizi amekuwa mvivu kwenye kufanya wizi, kitu ambacho kinamkwaza sana Nandu. Jung Jae huku yuko pia amekuja kumuona mjomba wake, ambapo anakutana na mke wa mjomba wake, yani shangazi yake. Sasa huyu shangazi yake akamuuliza Jung Jae, vipi mama yako anaendeleaje? Jung Jae alijibu yeye hajui chochote kuhusiana na mama yake. Sasa huyu mke wa mjomba wake yeye anajua mama yake Jung Jae yuko wapi. Sasa alitaka kumwambia akasita, akakumbuka kwamba mama yake alimwambia asiseme kwa mtu yoyote kuwa yeye yuko wapi au siri yake yoyote asiseme. Basi ilibidi amdanganye Jung Jae kwamba aliongea naye muda mrefu sana, miaka mingi imepita, hajawahi kupata tena kuongea naye. Sasa hawa washikaji ni kwamba kuna mtu alitaka kumtapeli. Sasa kitu ambacho yule samaki mtu anakuja kugundua kazi anayoifanya Jing Jae. Sasa kwa kawaida ukishakaa karibu sana na samaki mtu unakuwa unasikia mawazo yake. Sasa hapa wakati anawaza kwamba Jung Jae kumbe ni mtu mbaya, Jung Jae alisikia yale mawazo yake, ilibidi amgeukie na kumwambia kwamba ndiyo, mimi ni mwizi, naiba pesa kwa watu ambao wanazo, na hii ndiyo siri yangu. Sasa huyu samaki mtu naye akaanza kuwaza, kumbuka mawazo yake yanasikika kwa Jung Jae kwamba mimi niko tofauti na binadamu, mimi ni samaki mtu, ni siri yangu ambayo nimeficha muda mrefu sana, kwani ukiijua unaweza ukaniacha. Basi mchizi kusikia yale mawazo alishtuka kinoma, hakuwa na namna, ilibidi atulie. Sasa leo Jung Jae ilibidi aanze kuangalia ile picha ambayo samaki mtu akiwa na mbusu binadamu. Wakati anaangalia ile picha alianza kukumbuka mambo ya nyuma ya kwake, akakumbuka kwamba yeye alikuwaga mfalme na kwamba alikutana na yule samaki mtu pale alivyoenda Hispania. Basi hapa akashtuka kinoma, na hapa akakumbuka kwamba yule samaki mtu alimfutiaga zile kumbukumbu zake zote, lakini sasa hivi sasa anakumbuka kila kitu. Sasa wakati huku jamaa anahangaika anakuwa anakumbuka yote, na huyu jamaa huku Dayang naye akaanza kukumbuka mambo ya zamani kwamba yeye alikuwaga ni chifu wa kwenye ufalme, na akamuona yule samaki mtu, kitu ambacho anakumbuka kwamba yule samaki mtu ndio yuko kwenye nyumba ya Dayang. Sasa hapa kila mtu ameanza kujikumbuka kwamba yeye ni nani. Sasa Jung Jae amerudi huku nyumbani, rafiki zake wanamwambia kwamba yule samaki mtu alichukua vitu vyake vyote na akaamua kuondoka. Kumbuka hawa wao hawajui kama yeye yule ni samaki mtu. Basi hapa alianza kuwaza kinoma. Yule samaki mtu ni kwamba alipewa jina la Shimsheong. Alichokifanya kumbe alienda sehemu ambayo wanakaa watu wasio na makazi mjini. Basi alilala zake huku na Jingjong alipata taarifa yuko wapi. Basi alienda kumcheki baada ya kuwa amemtrack, lakini huyu samaki mtu aligoma kabisa kurudi nyumbani. Kumbuka ameshajua kwamba Jing Jae ameshapata taarifa asili yake kutokea kwenye mawazo yake. Sasa huku polisi bado wanafuatilia kesi ya Daeyang na wakaja kutambua kwamba yule maza ambaye huwaga na yuko karibu na Daeyang ambaye sasa ni mke wa baba yake Jing Jae ameshawahi kuolewa mara mbili, na huku baba yake Jing Jae yani yuko hoi vibaya mno, yani hali yake inazidi kuendelea kuwa mbaya. Sasa Jing Jae naye alikuwa na kesi polisi ya wizi. Hapo alikuja kumkamata akiwa yuko na yule samaki mtu wake. Sasa wakati polisi wamemkamata wamemwacha yule samaki mtu pale, kumbe Daeyang naye anawaona kwenye gari, akamchukua yule samaki mtu kumteka. Huku Jing Jae aliona ilibidi awaombe polisi awasaidie kumkamata Daeyang, halafu wataendelea na kesi yao. Basi hapa ilibidi wamwachie, na huku Daeyang tayari ameshamfunga funga sana yule samaki mtu. Lakini kitu kizuri ni kwamba Jing Jae tayari ameshafika, akamsaidia na akarudi naye nyumbani. Nandu hapa nyumbani akampa taarifa kwamba polisi wanamtafuta Daeyang mji mzima. Sasa wakati anaendelea kuongea hivyo, mara ghafla polisi nao wanaingia nyumbani pale. Basi hapa polisi na Jing Jae ilibidi waanze kuangalia namna watakavyomkamata mchizi Daeyang, kwani na makosa kibao ya kuua watu. Sasa leo wakati mchizi yuko naongea na yule samaki mtu, yule samaki mtu akaanza kuwaza, hivi huyu kweli anaweza kana ananipenda? Nakumbuka Jing Jae anamsikia mawazo yake. Wakati anataka kutoka, Jing Jae akamkisi yule samaki mtu. Basi yule samaki mtu alifurahi kinoma, ila Jing Jae akawa amesinzia hapa, anaanza kuota samaki mtu ndani ya bahari. Basi akashtuka. Alivyoshtuka yule samaki mtu pembeni alikuwepo, akamuuliza ulikuwa na ndoto mbaya? Ndiyo. Sasa ilibidi wakumbatiane na walilala pamoja. Sasa huku Sayo hii ambaye ni mama wa kambo wa Jung Jae yuko na mwanasheria wake hapa. Wao wanachohitaji ni urithi kutoka kwa mzee akisha kufa. Sasa mwanasheria akaulizwa kama mgawanyo ameuweka sawa. Yule mwanasheria akamwambia Sayo hii kwamba inatakiwa ukate baadhi ya fedha au ya urithi umpe Jing Jae, lakini yule maza alichotaka ni yeye arithi kila kitu na mtoto wake, yani Jing Jae asipate chochote. Basi umaza alikataa. Sasa huyu hapa mwanasheria ilibidi apeleke zile fomu kwa baba yake Jing Jae. Sasa huyu baba yake Jing Jae tayari macho yake yameshakufa, haoni chochote, walichokifanya ni kumsainisha tu. Sasa huku tunamuona yule mfanyakazi wa Chashi ambaye nilikuambia umkariri atakuwa ni mama yake Jing Jae. Sasa hapa leo yuko natembea hapa akaibiwa mkoba. Bahati nzuri yule samaki mtu akamsaidia kumkamata mwizi na kumrudishia mkoba wake. Basi alimshukuru sana yani. Sasa Chashi alikuja kumwambia huyu mfanyakazi wake huwaga anaitwa Miss You kwamba aende naye kwa Jung Jae, yani akamuone rafiki yake. Basi yule mfanyakazi alikubali. Sasa wakati ameenda, mara ghafla anakutana na yule samaki mtu ambaye alimsaidia alipoibiwa mkoba. Sasa akamsalimia vizuri kweli kiasi kwamba Shashi akashangaa na kuwauliza mnafahamiana? Yule mama ilibidi amuelezee kwamba huyu amenisaidia wakati nimeibiwa. Sasa hapa ndani Shashi ameona picha fulani ambayo huwaga Anaiona kwenye chumba cha mfanyakazi wake, na hapa anapokuja kurudi huko nyumbani anaiona tena picha, na akaja kugundua kwamba kumbe huyu mfanyakazi wake ni mama yake Jung Jae, na Jung Jae amekuwaga akimtafuta sana, na huku baba yake Jung Jae ameshapofuka tena macho, yani haoni chochote. Sasa ilibidi aanze kumuita mke wake, anamuita lakini mke wake yuko pembeni hapo na hamsaidii kabisa. Sasa mzee mpaka akaanguka chini na kijana wake akaja, huyu huwaga anaitwa Yang. Sasa ilibidi amchukue mzee wake na kumpeleka hospitali. Sasa saa hiyo hii akampigia Dayang akamuuliza kwa nini ilimteka yule demu ambaye sasa ni yule samaki mtu. Dayang alichomjibu ni kwamba nimegundua yule ni samaki mtu anaishi na Jing Jae. Basi saa hiyo hii akacheka tu, lakini akamwambia hebu fanya kazi ambayo nimekuagiza, muue Jing Jae haraka kwa sababu baba yake anaenda kufa hivi karibuni. Basi Dayang alikubali na kumwahidi kumuua hivi karibuni Jing Jae. Huku mzee akamuuliza mwanae Yang, hivi umemwambia Jing Jae hali yangu? Lakini huyu mchizi akadanganya akamwambia ndio nimemwambia, anajua na atakuja kukuona hivi karibuni. Na huku Jing Jae ilibidi aende kumuona anko wake na kumuonyesha picha ya Dayang kwamba huyu ndio mtu ambaye alikusababishia ajali. Anko wake ilibidi akapue macho kuonyesha ishara yule jamaa ndiye aliyesababisha. Sasa kumbuka Jing Jae hajui kabisa kuhusiana na baba yake. Sasa hawa leo mkubwa na mdogo wamekutana, Jing Jae na Yang. Sasa Jing Jae anamuuliza Yang kuhusiana na hali ya baba yake. Mchizi akasema yuko vizuri tu na anaendelea na shughuli zake. Sasa mchizi amemdanganya Jing Jae. Sasa huku Shashi yuko na yule mama yake Jing Jae, akamwambia mimi nahofia sana Jing Jae akija kujua kama wewe ni mama yake ataumia sana. Sasa mama yake alichokijibu ni kwamba huyu aliondokaga muda mrefu sana nyumbani, kwa hivyo hata mimi nawaza jinsi ya kumwambia kama mimi ndio mama yake. Basi mama yake Jing Jae aliwaza sana, na hapa barabarani yuko anatembea tu na mawazo. Jing Jae alikuja kupata taarifa kutoka kwa polisi kwamba huyu Dayang alikuwa na mke na mtoto mmoja na alimuacha akaenda kuolewa na mtu mwingine. Sasa huyu mtu mwingine ni nani? Ni kwamba pia hawa wawili bado wanawasiliana vizuri tu. Na huku yule samaki mtu akaanza kusikia kifua kinauma, akaanza kuwaza labda ni kwa sababu hajaona maji kitambo sana. Sasa yale wakati anawaza yale mawazo aliyasikia Jing Jae, ilibidi awafukuze rafiki zake wote pale ndani ili kumpa nafasi ya yule samaki mtu kuogelea pale kwenye swimming pool. Basi yule samaki mtu aligeuka akaingia ndani ya ile swimming pool akaendelea kuogelea, lakini ghafla Nando huyu hapo akamuona live bila chenga. Sasa yule samaki mtu ilibidi amuulize utamwambia Jing Jae? Lakini kinando kikamwambia hapana, yule ni mjinga mjinga tu, siwezi nikamwambia chochote. Sasa hapa kijamaa kinawaza kutengeneza pesa kutoka kwa huyu samaki mtu tu. Kilichowaza ni kwamba kupata yale machozi yake ndiyo atengeneze vile vidude na aende akaviuze. Sasa yule samaki mtu ilibidi amshike Nandu na kupoteza kabisa kumbukumbu zake. Sasa wakati wanakula kikataka kuwa kinataka kukumbuka chochote kiongee, lakini kinasahau, hakielewi kabisa, yani tayari kumbukumbu zake zote zishapotea. Sasa hapa Jing Jae ilibidi amchukue yule samaki mtu pembeni waende kuongea. Sasa Jing Jae akamuuliza yule samaki mtu, hivi kitokea nimekufa na wewe utafanya nini? Huyu mrembo akamwambia na mimi nitakufa. Sasa Jing Jae akamuuliza tena, kwa nini ufe? Sasa huyu samaki mtu akaanza kuwaza, akasema moyo wangu unadunda kwa sababu yako, kama ukifa basi na mimi nakufa. Hayo alikuwa anawaza tu. Jing Jae akamjibu yale mawazo yake. Sasa ndio hapa akashtuka, toka lini umekuwa ukinisikia mawazo yangu? Jing Jae akasema mimi nakujua vizuri, tayari nimeshakujua, nimeanza kusikia mawazo yako kitambo, najua we ni samaki mtu. Mara ghafla Nandu akatokea. Nandu akamuuliza vipi, mmegombana? Lakini mchizi hakuweza kujibu chochote. Lakini Jing Jae akasema mimi nataka nimrudishe kwao huyu msichana, kuendelea kubaki hapa ni atatusababishia matatizo kwa sababu hatumfahamu vizuri kabisa. Sasa leo Shashi akawa anatembea, wakati anatembea yuko na mfanyakazi wao yule ambaye ni mama yake Jing Jae. Sasa Shashi akapungiana mkono na Jing Jae baada ya kuonana. Mama akauliza yule ni nani? Akajibiwa kwamba huyu ni mwanaume wangu. Sasa mama yake alianza kulia vibaya mno, akamsogelea na kumwambia huyu ni mtoto wangu. Sasa alikuwa anaumia kinoma. Basi Jing Jae akapewa taarifa kwamba mimi ndo mama yako. Basi walikumbatiana pale kwa majonzi kinoma, kwani amekuwa wakitafutana muda mrefu sana. Basi hapa walikaa pamoja sasa wakiwa na huzuni kinoma, ni kwamba Jing Jae tayari amempata mama yake. Sasa vipi kuhusu baba yake? Basi leo walikaa kama familia nzima, wakikaa pamoja wakifurahi kinoma, sababu Jing Jae amempata mama yake. Jing Jae leo alienda ofisini kwa baba yake ili kwenda kumcheki, lakini hakumkuta. Anamkuta tu mdogo wake yule, na akamuuliza kuhusiana na baba yake yuko wapi, lakini mchizi akamwambia kwamba yeye amesafiri muda mrefu, atarudi tu. Lakini Jing Jae alijua kabisa huyu anamdanganya. Alichokifanya ni kuambia polisi waanze kumfuatilia baba yake. Sasa leo yule samaki mtu yuko peke yake hapa, Dayang anamkuta ni kama anataka kumdhuru hivi, basi alikimbia kinoma. Baada ya kufika huku juu, ilibidi amshike Dayang na kufuta kumbukumbu zake zote yani. Sasa huku alivyorudi huku nyumbani, alianza kuwaza kwamba yeye kuwepo hapa anamweka matatizoni Jing Jae, kwa hivyo anataka aondoke tu. Na mama yake wa kambo Jing Jae anampigia Dayang. Kumbuka Dayang hakumbuki chochote. Alivyompigia na kuanza kumuuliza maswali, Dayang akamuuliza wewe ni nani? Basi ilibidi amfate na kuanza kumkumbusha kila kitu Dayang ambacho walikuwa wanafanya. Sasa huku baba yake Yang alisharudi nyumbani. Sayo hii anamng'ang'ania ameze dawa, lakini zile dawa alishagundua kwamba zina tatizo, akaacha kuzimeza akanywa maji. Lakini kumbuka yale maji kumbe amechanganya na sumu, tayari wameshaweka sumu kitambo. Basi alivyokunywa tu yale maji yuko vibaya mno, yani hali ikaanza kubadilika. Sayo hii akaamua kuondoka na kumwacha mzee peke yake pale akiwa anakufa. Sayo hii akiwa huko nyumbani akapokea ujumbe wa sauti kutoka kwa baba yake kwamba anakufa na naomba unisamehe kwa maamuzi yote ambayo niliwahi kufanya, ninakupenda sana mwanangu. Basi alivyosikia hivi mchizi ilibidi akimbie kwenda kwa baba yake. Baada ya kufika hapa anakuta ambulance inambeba baba yake, lakini wakati anarekodi ile voice note mdogo wake alikuwepo pale akisikia baba yake akimwambia anampenda sana Jingjay, kitu ambacho kilimuumiza sana yani. Sasa ni kwamba huyu jamaa aligundua kwamba mama yake ndiye amempa sumu mzee. Alichokifanya ni kuosha ile glasi ili kusipatikane ushahidi. Sasa polisi walivyokuja hapa ikabidi wamuulize kwamba vipi alipewa dawa yoyote, lakini huyu mchizi alikataa. Hii yote ni kumlinda tu mama. Basi Jingjay baada ya kumuona mdogo wake ilibidi aanze kupigana naye na kumwambia wao ndio wamemuua baba yake, yeye na mama yake. Sasa Sayo hii anataka mambo yaende faster faster, mzee azikwe, yani hospitali wasiukague kabisa mwili, lakini Jingjay anang'ang'ania mwili ukaguliwe ili ugundulike kama una sumu au vipi, yani ufanyiwe kitu kimoja kinaitwa postmortem. Sasa mama yake Jingjay alikuja akakutana na Sayo hii. Sasa Sayo hii akaanza kumlaumu kwamba wewe na mtoto wako hamjakuwepo miaka mingi sana, lakini mmesikia amefariki ndio mnajileta ili muweze kupata mali. Sasa hapa mama yake Jingjay akamchapa kofi Sayo hii. Kumbuka yuko na yule samaki mtu. Alichokifanya yule samaki mtu ni kumshika mkono yule maza, na akaja kugundua kwamba yeye alimuwekea sumu mzee kwenye maji. Basi yule samaki mtu akamchana akamwambia kila kitu ulichokifanya dhambi yake itakurudia. Basi changamoto ni kwamba viashiria tayari hawana, kwa hiyo kesi polisi hamna. Sasa Nando ni kwamba alikula dili na yule mtoto wa mzee wake Jingjay ili aweze kumkamata rafiki yake. Sasa huyu mchizi na Nando alikubali kwa kuwa anapenda hela vibaya mno. Sasa wakati Jingjay anataka kuingia kwenye gari lake, Nando akamchapa lichuma mgongoni, kitu ambacho kilimfanya akaanguka chini. Basi Tai ambaye ni moja kati ya marafiki zake akawa anaangalia CCTV na kugundua kwamba anapelekwa wapi Jingjay. Basi wote ilibidi wamfate Nando anakompeleka Jingjay. Basi hapa walikuwa wamemfunga mikono yote na wakaanza kumhoji mzee Nando. Bwana akamgeuka rafiki yake kabisa yani. Sasa wakaja kumuonyesha karatasi fulani ambayo itakuwa imeandika kwamba yeye ndiye aliyemuua baba yake na yeye amejiua, na hapa kwenye hii karatasi itakuwa imeandikwa yeye hana urithi wowote kutoka kwa baba, na ndicho kilichofanya amuue baba yake. Sasa hii kesi ni kwamba wanataka kuihamishia kwake, lakini hapa tunaona kumbe Nando alikuja akazungumza na Jingjay yote ambayo alikuwa amepewa ofa na wale ndugu zake Jingjay. Kumbe bwana Nando naye aliingia hapa ili awakamate wale wenzie, sio kwamba alikuwa upande wao, ila ni mchezo tu aliwachezea. Basi ni kwamba pale walivyokuwa wanaenda na polisi pia walikuwa wanawafuata. Basi huku polisi nao kumbe walikuja na wakamchukua Sayo hii ili kwenda kumfunga, kwani walikuwa wanasikia kila kitu ambacho walikuwa wanazungumza. Sasa hapo ndiye anakuja kugundua kwamba Nandu alimgeuka na akamwambia Jingjay yote. Sasa akachukua bunduki akataka kumpiga. Sasa wakati anataka kumpiga yule samaki mtu akakimbia kumuwahi. Bahati mbaya ile risasi ikamgonga mgongoni. Sasa ile risasi iliingia mgongoni kwa yule samaki mtu. Basi huku alipelekwa hospitali ikiwa wote wameshashikwa wamepelekwa polisi. Jingjay yuko analia kinoma, yani hataki kabisa kumpoteza yule samaki mtu. Sasa Yang wakati anapelekwa polisi huku ilibidi aombe kwenda chooni, na huku chooni ilibidi anywe sumu ili ajiue tu kwa sababu hana chochote kilichobakia. Na huku mama alipewa taarifa kwamba mwanae amekunywa sumu tayari. Basi mama alichanganyikiwa kinoma, kweli mwisho wa ubaya ni ubaya. Basi alilia kinoma mama yake. Na huku yule samaki mtu kwa bahati nzuri bwana alipona, alitoka katika kutojitambua. Basi walifurahi kinoma. Basi na huku Sayo hii tayari ameshakamatwa na yuko napelekwa jela, ikiwa na Dayang huku yuko naangalia taarifa ya habari. Sasa kitu ambacho alikifanya yule samaki mtu baada ya kupona ni kwamba aliamua kuwashika kila mmoja apoteze kumbukumbu zake zote, kwani wasiendelee kuchanganya maisha. Basi akaongea na Jingjay na kumwambia kwamba kama utarudi baharini maisha yako yanaweza akawa vizuri, kwani hali yako sio nzuri sana. Basi wakaagana na kuweza kumtolea kumbukumbu zake, ilibidi tu aondoke. Basi baada ya muda kila mmoja amemmisi mwenzie. Huwezi amini, picha yetu inakuja kuisha, Jingjay ameenda baharini, lakini na yule samaki mtu pia alikuja kumtafuta Jingjay, na hapa tunaona tayari wameonana na wamekumbatiana. Basi kama umependa picha hii hapa, usisahau kusubscribe kama kawaida, nimekuwekea linki katika description ambao ni part 1.